Haleluya. Jehova aabudiwe, Jehova ainuliwe milele. Amekuwa Bwana mtukufu tangia wiki hii ianze mpaka siku ya leo. Amekuwa tu Baba jemedari, Baba mlinzi na mtawala. Basi imetupendeza asubuhi ya leo, tumeona mkono wake, tumeona akitenda muujiza, tumeona akitutakasa, akitulinda. Ikiwa ni siku ya Jumapili, siku ambayo ni ya saba ya kwenda kumtukuza Mungu, ya kwenda kuabudu Mungu, ya kwenda kumuinua, ya kwenda kusema kwamba yeye ni Ebeneza kwenye maisha yetu. Na dakika hii pia nataka kabla hatujaingia kanisani, maana nataka ninene nawe dakika moja, alafu nitakuwa naingia kanisani pale tufanye ibada ya siku ya leo, na natumaia kwamba hata wewe pale popote ambapo unaenda kuhudumu siku ya leo, Mungu anaenda kutenda muujiza. Mungu anaenda kupanua kwenye mipaka mingine. Mungu anaenda kupeleka pahali pengine pakubwa sana. Kwa jina langu ni Pastor Josam wa Mighty Power Gospel Ministry, nikiwa hapa Nairobi, Kenya, pale Embakasi mradi. Niko mahali pale namtumikia Mungu na napenda sana kumtumikia Mungu, maana kwa umbali ambao amenitoa mwanadamu angeweza kunitoa mahali pale. Bwana amekuwa mwaminifu sana. Bwana amekuwa kimbilio, mlinzi na mtawala. Basi nataka nisome tu andiko moja tu, alafu nitakuwa naomba nawe katika jina la Yesu. Na Bwana anaenda kutenda muujiza kwenye Jumapili hii ya leo, wakati ambapo unaenda kuvuka mwezi mwingine, mwezi mpya, mwezi wa 8. Bwana anaenda kutenda mema, Bwana anaenda kufungua, Bwana anaenda kurejesha chochote ambacho kilikuwa kimepotea. Bwana anaenda ku restore. God is going to restore whatever it has been taken by the devil in the name of Jesus Christ. Kuna vitu fulani labda vimepotea ama viliibiwa. Bwana akasema kwamba anaenda kurejesha katika jina la Yesu Kristo. Maandiko Wafalme wa Pili mlango wa 13 kuanzia mstari wa 20 na 24, 20 na 21. Maandiko yanasemaje? Elisha akafa nao wakamzika. Basi wa vikosi vya Moabu wakaingia katika nchi mwanzo wa mwaka. Ikawa walipokuwa wakimzika mtu, angalia, waliona kikosi wakamtupa yule mtu karibu kaburini mwa Elisha. Mara yule maiti alipoigusa mifupa ya Elisha, alifufuka akasimama kwa miguu. Bwana abariki maandiko katika jina la Yesu. Maandiko yanasema kwamba kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Elisha. Elisha alikuwa mtumishi wa Mungu na alikuwa nabii. Wakati ambapo siku moja Elisha akafariki na akazikwa. Wakati ambapo alizikwa, mwili wake ama mifupa yake ikawa imesalia, maana kitu kikioza kile kigumu kinabakia ama kinasalia. So mwili wake ulioza, lakini mifupa yake ikafanya nini? Mifupa yake ya mtumishi wa Mungu Elisha ikasalia pale kaburini mwake. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema kukatokea na mtu mmoja ambaye alikuwa amebebwa na alikuwa maiti. Wakati ambapo yule maiti anaenda kuzikwa, kumbuka kwamba huyu maiti hakuwa anapelekwa kwa kaburi Elisha aende azikwe. Hapana, alikuwa anapelekwa kwa kaburi lake ili akazikwe. Lakini maandiko inasemaje? Maandiko inasema hivi, wakati ambapo watu ambao wamebeba ama Moabu, wakati ambapo wamebeba maiti ya kwenda kuzika, kukatokea na vikosi fulani, kulikotokea na vikosi fulani ambavyo walikuwa wanaingia, vile vikosi vilikuwa vinaingia na walikuwa ni maadui wa Moabu. Sasa wakati ambapo waliona kwamba vikosi hivi vinakuja, wakaamua wakamtupa huyu maiti kwenye kaburi Elisha. Kumbuka kwamba hawakuwa wanajua kwamba wanamtupa kwa kaburi Elisha. Walikuwa wanaona tu ni kama wanaeka ama wanamrusha kwa shimo. Bwana asifiwe sana. Lakini kumbe walikuwa wanamweka, wanamrusha pahali ambapo alikuwa anataka kupokea ile neema ya kufanya nini? Ya ufufuo. Unajua, mara mingi sana kuna vitu ambavyo tumepoteza.
Na maandiko yanaendelea kusemaje? Maandiko yanaendelea kusema kwamba wakati ambapo aligusana ama ile maiti iligusana na mwili na mifupa ya Elisha, maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema yule maiti akafufuka. Yule maiti wakati ambapo alifufuka akaanza kutembea tena, akapata uzima tena. Ni kwa nini? Ni kwa sababu mwili wa maiti uligusana na mifupa ya nabii. Saa zingine mtu huhitaji nabii. Saa zingine mtu huhitaji nabii, na wakati ambapo unahitaji nabii inafaa unatii mafuta, na wakati ambapo unaheshimu mafuta ya nabii, basi unakuta kwamba kuna vitu fulani ambavyo vilikuwa vimekufa kwenye maisha. Na ndio maana ukija kwa nabii tunakutabiria na kuambia kwamba vitu fulani vinafanyika kwenye maisha yako visivyo kawaida, mambo fulani yanafanyika kwenye maisha yako sio kawaida. Kuna mpango fulani ambayo inapangika kwenye maisha yako sio kawaida. So tuko mahali pale ili kuomba na wewe na kutabiri kwenye maisha yako. So yule nabii, yule mifupa ya nabii ikagusana, mifupa ya nabii, maandiko yanasemaje? Mifupa ya nabii ikagusana na yule maiti, na maiti akasimama tena, ama maiti akaamka, akaanza kutembea, akapata uzima tena. Ndio maana asubuhi ya leo nimekuja online sasa hivi nikutangazia kwamba chochote ambacho kimepotea, ninakutangazia kama nabii, chochote ambacho umepoteza, chochote ambacho kimekufa kwenye maisha yako, ninakutangazia kwamba kinaenda kusimama tena. Wala kwamba umekuwa ukiugua kwa magonjwa tofauti, umekuwa ukiugua kwa magonjwa tofauti, ama kuna vitu fulani umekuwa ukipitia visivyo vya kawaida, nimekuja nikuhimiza kwamba, ama nimekuja kuambia kwamba siku ya leo, Jumapili ya leo, vinaenda kufufuka katika jina la Yesu, maana vimekutana na nabii, ama ile shida zako zimeenda kukutana na nabii, na nabii ambaye atakuja kusimama na kuweka misingi na kusimamisha maisha yako kwenye misingi mingine mipya katika jina la Yesu Kristo. Marianta Kabasenta. So mipango ambayo umekuwa ukipanga, vitu ambavyo umekuwa ukipanga, Bwana kanieleza kwamba anaenda kurudisha. Labda ni vitu, sijui ni vitu gani, sijui ni mambo gani, lakini yanaenda kurejea. Lakini mambo yako ama mpangilio yako inaenda kurejea kwenye misingi ambayo ni ya Bwana, kwenye misingi ambayo ni ya kinabii. Maana kama nabii nimekuja kwako nikueleza kwamba ile vitu ambavyo vimekufa vinaenda kusimama tena na kupata uhai katika jina la Yesu. Maria Kasokoro Bayanda. Nataka niombe nawe wala kwamba Jumapili hii umekuwa mgonjwa, wala kwamba Jumapili ya leo kuna mambo yamekuwa hayaendi mzuri. Nimekuja nikutangazia kwamba maisha yako yanaenda kuwa mzuri tena na yanaenda kusimama tena katika jina la Yesu. So pahali popote ambapo utapata video hii, wana kwamba ni hapo kwenye mtandao wa YouTube, wana kwamba ni mtandao wa Facebook, wana kwamba ni mtandao wa Instagram, pahali popote WhatsApp, na kutangazia kwamba Bwana akakunende mema, Bwana akafanye kazi kwenye maisha yako, Bwana akakuinue tena kwenye viwango vingine, Bwana akakusimamishe tena mpaka pale ambapo unatakiwa kuwa. Maana kuna levels zingine sio zako, kuna mambo mengine sio yako, na Bwana yuko tayari kukuweka mahali pale ambapo ni pako. Maria paka sukurubu yanda. Nataka niombe nawe katika jina la Yesu. Nataka niombe nawe katika jina la Yesu. Utainamisha kichwa chako chini wakati ambapo naenda kuomba nawe katika jina la Yesu. Ebeneza Baba, utukuzwe na uhimidiwe na upewe sifa. Asante kwa sababu ya utukufu wako, neema yako na kibali chako Bwana. Asante maana kwa sababu ya ujumbe ambao nimeipa na nimenena na watoto wako asubuhi ya leo. Jehova Mtakatifu, naomba utukufu wako, naomba neema na rehema zako Bwana. Wakati ambapo Jumapili hii ni ya mwisho kwenye mwezi huu wa saba, ninaomba Mtakatifu karibu kuachilia uwepo wako na nguvu zako Jehova. Wanapovuka mwezi ujao, mwezi wa 8, ninaomba Mtakatifu vifungo ambao wamefungwa vikapate kufungulika katika jina la Yesu. Natangaza kwamba maneno ambayo yalikuwa yamepangika kwenye maisha yao yasipangike tena katika jina la Yesu. Ninasambaratisha kila kazi zote za shetani, nasambaratisha kila maadui yote, mambo yote, mitego Yote haina uwezo tena katika jina la Yesu. Na muinulisha mtazamaji wangu kwenye viwango vingine mtakatifu. Zidisha upako wako, zidisha neema yako, zidisha wingu lako Baba. Hata Jumapili ya leo mtakatifu ikawa ni Jumapili ya kiutofauti, ikawa ni Jumapili ya ishara na miujiza, ikawa ni Jumapili Bwana ya kufungulisha maisha ya kila mmoja. Aliye mgonjwa Bwana apokee uponyaji katika jina la Yesu Kristo uliye mkombozi, ninaomba na kuamini. Amen, amen, amen. Basi nimekuwa wako mtumishi wa Mungu Josam wa Mighty Power Gospel Ministry. Ninampenda Yesu sana, amekuwa mwokozi wa maisha yangu, amenipigania kabisa. Kama haujaokoka, sema: Bwana Yesu, mimi mwenye dhambi naja mbele zako, nisamehe makosa yangu yote, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Shetani tumeachana, mimi nimeokoka. Amen. Bwana msaidie yule mtazamaji, mfungue, mwinulishe katika jina la Yesu. Bwana akutende mema. Shalom, shalom, shalom. Labda kuna yule ambaye anasema kwamba mtumishi wa Mungu, namba yako ni gani ambayo tunaweza wasiliana ama unaweza wasiliana namna gani? Namba ya kuwasilia ni 07 40 380, acha nianze tena, 07 40 380 469, 0740 380 469, 0740 380 469, 07 07 40 380 469, 07 40 380 469, 0740380469. May God bless you. Shalom, shalom, shalom. See you next time. Blessed Sunday. Amen.